الحمد لله الذي فرض علينا صيام رمضان نهارها وجعل فيها لياليها تطوعا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وخليله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد أمرنا الله تعالى أن تقوه وأطيعوه بكرة وأصيلا. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال عليه الصلاة والسلام: اتق الله حيثما كنت. Watukufu wa Kiislamu, ikiwa tupo katika Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Shaaban, ni neema miongoni mwa neema alizotuneemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani wengi katika sisi tunaojuana na tusiojuana wametamani kuidiriki walau Ijumaa ya mwisho ya mwezi huu wa Shaabani ya mwaka 2026 ama 1447, lakini kwa mapenzi ya Allah Jalla Jalalu hatupo nao, bali wengine ni wagonjwa. Yatupasa mimi na wewe kushukuru neema hii, na Mwenyezi Mungu anatuambia la in shakartum la azidannakum, endapo mtanishukuru nitawazidishieni maradufu. Wala in kafartum, tambueni hiyo neema ninazowapa mukizi kufuru, inna adhabi la shadid au kama jaa, hakika ya adhabu zangu ni kubwa mno na ni kali. Kwa kuwa tupo karibu na mwezi mtukufu wa Ramadhani, yatupasa tukumbushane masala yaliyo muhimu kabisa kuyafanya kabla ya kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Biidhnillahi nitaongelea mambo matatu katika hayo mengi. Ama jambo la kwanza ni kufanya tauba. Na alhamdulillahi, wengi katika sisi tunaonekanwa ni wenye kufanya tauba, lakini wengi hatufikii lile lengo haswa la tauba. Kwa nini nimetanguliza wengi tunaonekanwa tunafanya tauba? Alhamdulillah, siku kadhaa inapoingia Ramadhani, misikiti mingi utaiona inafura watu, kwa kumaanisha watu wengi wametubia kule kuacha swala, sasa hivi wanatekeleza ibada ya swala. Lakini unakuta baa nyingi zinafungwa. Kwa nini? Walevi wengi wameacha kulewa na wamerudi katika mstari. Bal kila anayefanya dhambi unamshuhudia ya kwamba amekuwa mwema. Lakini wengi katika sisi hatui ni wenye kutubia kihaki lillahi, kihaki vile inavyotakiwa tutubie, bali isipokuwa wengi tunajipa likizo katika hayo maasi tuliyokuwa tukiyafanya. Tukijikuta mimi na wewe tumeacha madhambi yetu kwa kutaraji kwamba sasa hivi tunarudi katika mstari, lakini ikimaliza Ramadhani tunarudi kule tulipokuwa. Tuelewe mimi na wewe bado hatujafanya tauba ya kweli. Na tauba hatakiwi afanye yule ambaye amefanya maasi, bali tauba anatakiwa afanye mtu anayeswali na asiyeswali, mtu anayefanya dhambi na asiyefanya, mu'min na sio mu'min.
Kama Allah anavyotuita anasema, watubu ila Allahi jami'an la'allakum tuflihun, na tubieni kwa Allah nyote ili mupate kufanikiwa na kufaulu. Ikhwata al-iman wal muslimuna, mimi na wewe tukiwa tayari tunataka tuwache madhambi yetu, basi hatuna budi tutekeleze masharti ya tauba. Ama tauba yetu ili ikubaliwe, kwamba huyu mtu tayari ametubia madhambi na makosa yake na maasi, basi wajibu wake atekeleze masharti ya toba. Jambo la kwanza, akae mbali na maasi. Kama alikuwa ni mlevi, aanze kukaa mbali na wale marafiki wanaomshawishi katika ulevi, au akae mbali na zile baa au zile starehe, chochote kinachompelekea yeye alewe, basi akae nacho mbali. Ama kama ni mzinifu, akae mbali na yule mwanamke, ama rafiki mwenye kumshawishi, afute namba za huyo anayemfanya yeye azini, ajitenge almuradi. Ama sharti ya pili, ai adumu kwa kutenda dhambi yake hiyo, alete majuto, adumu katika, yani ajute katika kufanya maasi, ajute katika kufanya maasi, amlilie Allah, ajutie kwa nini nimefanya, ili hali jambo hili Allah lilikataza, aliharamisha. Anatakiwa ajutie katika kulifanya kwake. Ama sharti ya tatu ni mtu aazimie kwamba sitakuja kufanya tena dhambi kama hii na dhambi nyingine. Ukiyakamilisha mambo matatu haya ambayo ni kukaa mbali na maasi, la pili ni kujuta kufanya, na la tatu kuazimia kutofanya tena, basi elewa tauba yako imekubalika. Lakini vile vile tutambue zipo tauba kwa ajili ya Allah na ipo tauba kwa ajili ya mwanadamu, kwa sababu unamkosea Allah na unawakosea wanadamu wenzako. Ikiwa umemkosea Allah, njia za kufanya ni hizo. Ama ikiwa umemkosea mwanadamu mwenzako, ima umemdhulumu, umempiga, umemchukulia chake, haina budi umrejeshee ulichomchukulia, umtake msamaha na panye fidia utoe fidia, na ulipoharibu utengeze. Haya ni katika masharti yake nayo. Ikhwata al-iman, aya niliyoikariri, Allah anasema watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Lakini Allah anatukumbusha, anatuambia ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini Allah, tubieni kwa Allah tauba ya kweli kabisa, wala si ya ubabaifu. Hivyo watukufu wa Kiislamu, katika maandalizi makubwa ya Ramadhani, hili ni jambo lililo muhimu kabisa. Ama jambo la pili, watukufu wa Kiislamu, hatuna budi tusafishe nyoyo zetu ziwe safi kabisa, tuonoshe mabaki yote ya hasad, chuki, wivu mbaya, roho mbaya na kila kitu, kwa sababu lengo la kufaradhishwa Ramadhani, Allah anatuambia kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, Mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu, lengo ni kuwa wacha Mungu. Na ucha Mungu mahala pake, Mtume anasema taqwa hahuna wa ashara ila sadrihi thalatha marati. Mtume anasema ucha Mungu unakaa katika kifua, kwa maana katika moyo. Ikiwa moyo wako ni mchafu, vipi utaweza kupata ucha Mungu? Ama jambo la tatu, ayyaman ma'dudat. Mwenyezi Mungu anasema Ramadhani ni masiku machache yenye kuhesabika. Wengi wetu tunaghafilika katika Ramadhani. Wengi wetu tushaandaa michezo mbalimbali kwa ajili ya Ramadhani. Wengi wetu tushaandaa vitu vya kupoteza muda wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bwana Kaabi anaielezea, anasema siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanda ngazi na akatamka amini tatu. Aliposhuka wakamuuliza, hizi amini zina maana gani? Miongoni mwa amini moja, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema raghima anfu abdu alladhi jaa ramadana walam yaghfir lahu, amekula hasara mtu ambaye imeingia Ramadhani ikamaliza Ramadhani na wala sisamehewe madhambi yake. Mimi na wewe tunaoandaa michezo tupo tayari kusamehewa dhambi zetu, na dhambi zinasamehewa kwa utendaji wa amali zilizokuwa njema na siyo michezo. Bali wamesifiwa waumini. Allah anasema walladhina hum anil laghwi muridun, waumini wa kweli ni wale ambao mambo ya upuzi wanajiepusha nayo. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe siha na afya njema kufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani, atupe nguvu ya kutekeleza amri zake na kuacha maasi aliyotukataza. Ikhwata al-iman, namalizia na khutba kwa kusema Mtume anatuambia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, wastakthiru minha arba'a khisali, fanyeni kwa wingi kukisirisha kusema maneno manne: fatashhadu an la ilaha illa Allah watastaghfiruhu watasalu aljanna wataudhuhu minan nari. Mtume atuambia tumshuhudie Allah, tumtake msamaha, tumuombe pepo na tumuombe atukinge na moto. Kwa maana Mtume anasema tukithirishi ndani mwezi mtukufu wa Ramadhani kusema nashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim al-afw. Tumwombe Allah tufikishe na tuweze kuyatamka haya, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'il alalim wa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. ادعوا الله وأنتم موقنين بالإجابة. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وخليله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أوصيكم بتقوى الله تعالى وطاعته فيا عباد الله. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وارض اللهم الصحابة أجمعين، منهم أبو بكر الصديق التقي، وعمر الفاروق النقي، وعثمان ذي النورين الزكي، وعلي الوفي الرضي، وعن ستة الباقين. اللهم أصلح ولاة المسلمين ووفقهم إلى العدل وجنبهم الجور والظلم والفسوق العصيان. اللهم ارفع عنا الغلاء والبلاء والفحشاء والمنكر والدرب والحرب والقطع والطعن والطاعون والفتن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن قريتنا هذه خاصة من بلدان المسلمين مع القرى عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم سلم الحجاج والعمار إلى بيتك الحرام والزائرين قبر نبيك محمد بالرسول عليه الصلاة والسلام وسائر المسافرين في برك وبحرك وجوك من المسلمين أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات برحمتك أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروا نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر